Mlemavu huyo anasafiri kwa masaa 4 kutoka kijiji cha Mpitimbi kwenda kitongoji cha mashambani cha Mbwambwasi anakolima mashamba yake, ambapo katika mashamba yake amelima maharage robo ekari kwa mkono wake, na pia mwaka jana alilima mahindi. Hivyo anaomba yeyote mwenye mapenzi mema amsaidie.
Kama unavyoona, kwa sababu hiki kilimo ninacholima maana yake hapo ni kilimo kidogo sana. Kwa hiyo hakiwezi kuleta tija kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tija yake ninayopata ni kupata tu sabuni, labda sangi daftari watoto. Na mimi mwenyewe najiwezesha nusu safari tu ya maisha, lakini bado kwa siku na uwezo wa kula mara moja tu kwa kutwa, kwa sababu maisha yenyewe yanakuwa magumu. Nilikuwa naomba serikali nisaidie na wadau wengine wanisaidie kulingana na maisha yangu jinsi ninavyoishi, ninavyojituma.
Bwana Festo Abed anasema alishangazwa kumuona Bwana Ponera namna anavyolima, jambo ambalo anasema ni la kipekee na kuamua kumsaidia mfuko mmoja wa mbolea, lakini anahitaji msaada zaidi kwa vile hata baiskeli anayotumia ni mbovu.
Nikamkuta huyu bwana analima. Nilivyomuona nikasimama kwa mbali, nikastaajabu. Nikamtizama, kweli ni yeye mwenyewe analima au naona kama picha fulani? Nikasogea. Nilivyomuona nilimuonea huruma. Nikajaribu kumhoji, brother, unaweza vipi kulima hivi? Kwa sababu nikaona sehemu anazolima analima kama watu wengine.
Mke wa Bwana Ponera Bi Anastasia Komba anasema familia ya watoto watano na yeye na mume wake jumla 7 inakuwa shida kwa mume wake kuweza kumudu kuihudumia.
Mimi ndo kama hivi tunavyoishi mimi na bwanangu, maisha mazingira magumu, tunaelima kwa shida na watoto tunao, tumezaa watoto watano. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu mtusaidie. Kwa hiyo mtoto mmoja huyu watano naye ni mlemavu toka alizaliwa mpaka saizi hapa ana umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunahangaika.
Nikiripoti kutoka katika eneo la mashambani huku Mbwambwasi ambako Bwana Ponera anajishughulisha na shughuli za kilimo wilayani Songea mkoani Ruvuma. Mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.